Unapolisoma neno la Mungu unatakiwa upate mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna promises na ahadi ambazo zipo kwenye neno la Mungu. Jambo la pili, kuna principles, kuna kanuni. Neno la Mungu limekuja kuleta kanuni. Na in fact, ukipuuzia kanuni utakuwa unamuona Mungu kama mashine ya kubeti kwenye eneo la maombi, kwa sababu mashine ya kubeti leo inaweza kutoa na kesho isitoe. Sasa Mungu hayuko hivyo, lakini ufahamu wako ndio utaamua Mungu aachilie nini kwako wakati wa maombi. Halo? Halo? Lakini jambo la tatu, unaposoma scriptures unachukua prophecies. Kuna nabii mbalimbali ambazo zimeachiliwa kwenye neno na ambazo lazima zitimie. Na bahati mbaya ni kwamba hakuna unabii unaotimia kama hujapelekwa prayer room. Kwa sababu unabii unazaliwa kwenye muombaji akiwa kwenye magoti, ndio unaona unabii wowote ulioko kwenye neno unatimia. Ngoja nikuonyeshe Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya anasema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, na kuwafungua waliofungwa, na kuwaweka huru waliosetwa, na kuwaganga mioyo waliovunjika mioyo, na kuwatangazia mwaka wa Bwana. Lakini hili jambo ni unabii, alikutimia kwa Isaya. You know what happened? Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Yesu akaongozwa na Roho kwenda mlimani, akafunga siku 40. Baada ya kufunga, Luka sura ya 4 mstari wa 16 anasema Yesu akarudi, akaingia katika sinagogi lao, akachukua kigombo la Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. The same words ambazo Isaya alizisema. Na kwa wengine hapa ukiiona hiyo ungesema hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Isaya, kwa sababu amejimilikisha akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, sio atakuwa juu ya mtu kama Yoeli alivyosema katika siku za mwisho. Isaya alisema ni kama vile ni kitu ambacho kimetokea current. Kwa hiyo kuna mwingine ukisoma hivyo unaona kabisa hili ni la Isaya, ila Yesu alijua sio la Isaya. Kwa sababu katika kitabu cha Mungu tunachukua neno la Mungu wakati mwingine kama prophecy. Ndio maana hauhitaji kutabiriwa. You are wasting your time. Ukapange foleni, usubiri masaa mawili ili uambiwe jana ulikula kachori na bagia. Ulikula na mlenda, ukweli au sio kweli? Ni ukweli baba. You are wasting your time. Sit down. Kaa na neno lako. Eat the word. Kwa sababu the more you consume the word, the more you become like God. Kwa sababu neno ni Mungu. Oh my brothers and my sisters. Kwa hiyo unavyokaa na neno inabidi upate promises. Na hapo maombi ya akili, tunaongelea hizo akili kama maombi ya mtu anayejua nini cha kufanya, au ni nini kimempeleka kwenye chumba cha maombi, au kwa nini Mungu amjibu ilo ombi analoenda kuliomba. Maana yake maombi yake atayalaza kwenye msingi wa neno.